RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Ugumba sio tatizo la kina mama peke yao kama ambavyo imezoeleka, na ugumba sio kitu cha kumlaumu mama kila siku. Ugumba ni kitu ambacho kinaweza kikamhusisha baba na mama, lakini cha muhimu kuliko vyote ni kwamba matibabu yanawezekana kupatikana. Tukiweza kubadilisha utamaduni wa kusema kwamba hiki kitu hakiwezekani, kwamba mwanamke hawezi tena kupata mtoto, ni sidhani kwamba ni sahihi. Tunatakiwa tubadilishe huo mtazamo kwa njia moja au nyingine, tuweze kujua kwamba ugumba ni changamoto ambayo inaweza ikampata mwanamke na mwanaume, lakini pia inaweza kutibika kama itagundulika mapema. So baada ya mazungumzo na Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunadhani kwamba kuanzia mwezi wa 9 tunaweza tukaanza hii program kwa Tanzania. Of course kuna vitu vingine vya kuweka sawa in terms of kujenga timu kwa hapa Tanzania, lakini nadhani mpaka mwezi wa 9 tutakuwa tumeshaanza hii campaign na itafanyika kote Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Changamoto ya ugumba kwa kina mama hapa Tanzania bado ni shida ambayo inaonekana ni kubwa sana, na matibabu yake yamekuwa ni yanahitaji gharama kubwa sana. Kina mama wachache ambao wamekuwa na uwezo wa kulipia gharama za matibabu wamekuwa wakienda kwenye nchi kama India, South Africa, Kenya ambako matibabu yanapatikana, lakini sio kila mama anaweza kupata haya matibabu. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo inaonekana ni kwamba hatujaweza kuwasaidia hawa kina mama ambao wanapata hizi changamoto. Sasa kupitia Merck Foundation ambayo tunajaribu kuanza hii program kwa hapa Tanzania, ni kwamba tunataka tujenge uwezo kwa serikali yetu kupitia kwa Wizara ya Afya kuona kwamba ni kwa jinsi gani tunaweza tuka train watu, tukawapeleka watu kwa ajili ya mafunzo ili waweze kuja kusaidia kutoa hizi huduma.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.